Wiki iliyopita tulikuwa kwenye maombi, tunaomba usiku, naomba usiku. Nikaanza tu kuomba, nikasema ninaamuru makundi ya malaika yaanze kushuka sasa hivi, yani makundi ya malaika yaanze kushuka. Ninakamata kila nyumba mtaa huu, anza kupiga majini, maroho, wachawi, anza kubebelea, naachilia waanze kusombwa, naachilia waanze kusombwa. Nilivyosema hivyo, majirani wakaanza kuamka kwenye nyumba zao, wanajikuta tu wameamka kwenye, hawaelewi kwa nini wameamka, wanasimama madirishani. Wengine wamekaa usiku wanatetemeka kwenye vitanda. Hatuishi nyumba moja au kwamba tumepaka, kila mtu ana nyumba yake. Ina maana majirani waliozunguka pale, asubuhi ndio wanakuja kumfuata mke wangu kwa sababu mimi wananiogopa. Wakasema, kwani jana imetokea nini? Mbona mimi nimeinuka tu nimesimama mlangoni, sielewi. Sielewi kilichonisimamisha, ila nimejikuta nimesimama dirishani na sawa. Mwingine anasema nilivyokuwa nimelala natetemeka, mume wangu hata anihurumii, sielewi. Mimi nilikuwa najiombea tu mwenyewe, hata nilikuwa siwaombei. Wewe moto ulionao ukaanze kuambukiza mpaka majirani kwa jina Yesu. Moto ulionao ukaanze kutikisa mpaka majirani kwa jina Yesu. Chochote utakachoomba kikatikise. Wewe sio mtu wa kawaida. Mtaa unaokaa hutaki kukaa mchawi. Yaani unakaa mtaa kabisa na wachawi wanafurahi. Ah, wewe hauna kitu. Wewe ni wa kutupa nje. Hutaki kukaa mtaa ambao kuna mchawi. Nilisema kama kuna mchawi analuka, anafanyeje? Na achilia miali ya moto waanguke. Amejibadilisha kuwa paka, ataanguka. Mimi nikibadilisha chochote kinatokea. Kuna siku tulikuwa tunaomba hivi, nikasema nikaachilia Mungu akaachilia ufunuo wa kuachilia gharika ya maji. Yaani mto wa maji unakaa kwenye nyumba yako. Wangapi mshawahi kusikia ukitaka kwenda kuiba ng'ombe kwa Wasukuma au kwa Masai unakuta maji? Ndicho nilichokifanya siku ile. Kwa hiyo ule mto wa maji niliamuru uanze kusombasomba wadudu, sijui vitu gani vilivyopo kwenye maduka ya watu, vilivyopo kwenye nyumba za watu. Asubuhi napokea shuhuda, nimekuta panya amekufa mlangoni, nimekuta sijui mjusi amefanyeje. Tumeenda dukani tumekuta yule aliyekuwa anakunywa energy. Kuna mwingine anatoa ushuhuda, dukani kulikuwa panya anakunywa energy. Amemaliza chupa za energy akaanza kuingia soda hizi za take away, anatoboa anakunywa. Kwa hiyo duka lao faida inaishia kwa panya, au sio panya? Lakini Mungu alienda akasomba wale wadudu. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya unabii na neno la unabii. Neno likitoka wewe libebe hivyo hivyo, litatafuta namna ya kuweza kutokea tu. Haya mambo kwenye ulimwengu wa roho ni uhalisia wanangu. Hivi vitu vinatokea ni uhalisia. Wewe tamka neno, usijali mazingira.